Halo, ni Mwamoyo Hamza hapa na Tucheze Siasa, ambapo tunaangalia mapya katika ulimwengu wa siasa na michezo.
From the Voice of America studios in Washington.
David Beckham anaondoka katika ligi ya kandanda Marekani kwa staili, akiwa na ushindi mwingine wa ligi ya Marekani MLS na timu yake ya Los Angeles Galaxy. Beckham ana sifa kem kem kwa timu hiyo.
Good teams and good character in teams come good at the right times. And I think we showed that this year.
Ujumbe huo unafaa pia katika siasa za Washington.
Every family in America will see their income taxes automatically go up on January 1st.
Kama hakuna makubaliano kati ya Rais Obama na wa Republican katika bunge ifikapo mwishoni mwa mwaka, familia ya kawaida ya Kimarekani italipa kiasi cha dola 2,000 za ziada katika kodi kwa mwaka. Ongezeko hilo la kodi litaambatana na mabilioni ya dola katika makato ya matumizi. Ingawa awali kulikuwa na matumaini kuwa Rais Obama na wa Republican katika bunge wataweza kupunguza tofauti zao, majadiliano yamefikia pabaya. Republican John Boehner ni spika wa baraza la wawakilishi.
Right now, I would say we're nowhere. Period. We're nowhere.
Kiini cha mgogoro wote huo ni mpango wa Rais Obama kuongeza kodi kwa Wamarekani matajiri. Wademokrat wanasisitiza kuwa na ongezeko la kodi kwa Wamarekani hao, lakini Warepublican wanasema kuwaongezea wao kodi kunaweza kuwa na athari mbaya katika kuongeza nafasi za kazi na matokeo mabaya kwa jumla katika uchumi. Shirikisho la kandanda la soka duniani FIFA pia linapambana na masuala kadhaa yenye mvutano. Katika mkutano wa hivi karibuni wa FIFA huko Brazil, makampuni mawili ya Ulaya yaliwasilisha teknolojia ambayo inaweza kutambua pale mpira unapovuka msitari katika goli. Bila shaka hakuna teknolojia ya namna hiyo katika ulimwengu wa siasa. Maamuzi magumu na matokeo yake yanaachiwa wanasiasa kuyashughulikia. Ni hayo tu kwa leo. Jiunge nasi wiki ijayo katika Tucheze Siasa.